Toa kamera.
Sasa una control vipi watu wasiibe maji?
Ninakaa hapo na hapa nadhani walikuwa wanaiba, ndio maana ilikuwa inakuja kama niweka hapo. Kwa hiyo nakaa hapo mimi mwenyewe.
Sasa hivi si wataiba tena
Sasa hivi yani ni asubuhi tu nakuja, wakishamaliza ndo nafunga. Maana
Kumbe kifunga ndio yanazidi kunani.
Na kufunga hapa kwenye huko. Ile ya kule ninayo. Kwa kweli nina furaha kubwa kweli kurudishiwa maji. Kwanza sikutegemea kama nitaweza kupata maji kwa mwezi huu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba sikutegemea kama kitu kama hiki kinaweza kikatokea katika maisha yangu. Maji yalikatwa mwezi ulioisha. Kwa hiyo nikawa ninatafuta tafuta hela, sikuweza kupata. Ndio baadaye nikawa nimemwendea mkuu wa mkoa jana. Akaniambia sawa, nenda kesho nitakuja nikuwekee maji. Mimi ulemavu wangu huu nimeupata nikiwa niko shule ya msingi. Kwa hiyo nimesoma, nimemaliza shule ya msingi, nikafaulu kwenda sekondari, nikafaulu kwenda form 5, lakini kulingana na mazingira sikuweza kwenda. Nawaahidi kwamba sitaweza kufanyaje, sitaweza tena kukatiwa maji. Kwa hiyo nitakuwa mwaminifu katika matumizi ya maji na nitajitahidi kulipia maji.
Na alipojitokeza jana ofisini kwangu nikamuuliza, wewe hilo bomba umeunganishiwa lini? Akasema siku nyingi. Ulikuwa unafanya nini? Akaniambia nilikuwa nauza maji, lakini nikaumwa, na kwa hali yangu hii niko kwenye wheelchair, kwa hiyo miezi miwili mitatu ndio imelimbikiza deni. Nikamwambia kama tukikulipia deni huko mbele itakuwaje? Akasema huko mbele nina uwezo, sasa nimepona, nina uwezo wa kujimudu kujilipia. Kwa naomba hili lieleweke, isije ikaeleweka kwamba sasa kila mtu, yani wewe unabweteka tu, alafu unatokea pale kwa mkuu wa mkoa, alafu mkuu wa mkoa anarithi bili yako ya maji, wewe kazi yako ni kutumia maji kwenda kwa mkuu wa mkoa kulipia. Hapana. Yani huyu ni mfano mzuri kwamba ni mtu ambaye ana historia, na wenyewe mamlaka ya maji wamesema huko nyuma alikuwa ni mlipaji wetu mzuri, hapa katikati inaonekana kapata tatizo. Sasa mtu kama huyu kumsaidia ni rahisi, kwa sababu anakuahidi ye mwenyewe kwa kauli yake kwamba ukinisaidia hapo, ukinikwamua hapo, huko mbele mimi najimudu. Na watu wa aina hiyo sisi lazima tuwasaidie kama serikali. Lakini mtu ambaye kakaa tu kabweteka, alafu analia serikali serikali, kwani serikali ni nani? Serikali wote sisi. Mkuu wa mkoa leo niko hapa, kesho sio mkuu wa mkoa, wala sikuzaliwa mkuu wa mkoa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.